Baadhi ya mabalozi kuingilia masuala yetu ya ndani. Kwanza, mabalozi ni wawakilishi wa nchi mbalimbali kidiplomasia katika nchi yetu, na wapo kwa mujibu wa sheria na makubaliano ya kidiplomasia ambayo yalikubaliwa katika mkutano wa Vienna mwaka 1961, na katika mkutano wa Vienna kuna mambo walikubaliana, na mambo hayo yalianza kutumika rasmi mwaka 1964. Sasa kwa nini nimeamua kuwaita na kuwazungumzia baadhi ya mabalozi kuingilia uhuru wa mambo yetu ya ndani katika kuyazungumza? Kwa sababu ndani ya mkutano wa Vienna kuna mambo walikubaliana, lakini moja kati ya mambo hayo, hizi kanuni na miongozo waliamua kuziweka ili kuongoza mahusiano mazuri ya kidiplomasia. Na ziko kanuni zinaeleza mwanadiplomasia anatakiwa afanye kitu gani au atende mambo gani. Lakini hapa katikati kuna mabalozi wawili wametoa matamko, na haya yanatupa ukakasi sisi wanaharakati, na ndiyo maana tumeamua kuzungumza leo. Lakini si hivyo tu, hii inaonyesha kiasi gani hawa watu wanashindwa kusimama katika kanuni na miongozo za hivi vitu. Sasa kwa kwenda labda tuzungumze kidogo. Nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi na Watanzania. Siku chache zilizopita balozi wa Marekani na balozi wa Uingereza ambaye anasimamia Jumuiya ya Umoja wa Madola walitoa tamko juu ya uchaguzi wa serikali za mtaa, na matamko yao kidiplomasia sio jambo jema, kwa sababu wanaingilia masuala ya ndani ya nchi yetu. Na haya nitawapa ushahidi kufuatana na Vienna Convention iliyoamua baadhi ya taratibu na kanuni za miongozo za watu wa diplomasia. Kwa mfano, unapoangalia kwenye article ya 41 ya Vienna Convention inasema, bila kubagua upendeleo na kinga zao, ni jukumu la watu wote, yani wanadiplomasia, kufurahia upendeleo na kinga zao kwa kuheshimu sheria na kanuni za nchi husika, yani nchi mwenyeji walizopo. Pia wana jukumu la kutoingilia masuala ya ndani ya nchi hizo. Kwa maana hiyo, hii ni article ya 41 ya Vienna Convention inazungumza wazi wanadiplomasia wanatakiwa wabehave vipi. Sasa unapokuwa na sheria za namna hii ambazo ni makubaliano ya kimataifa, unapoona baadhi ya mabalozi wanavunja sheria hizi, inatupa ukakasi wa kuelewa hawa watu lengo lao ni nini, wanataka nini, kwa sababu kiuhalisia uchaguzi wa Tanzania upo kwa mujibu wa sheria, upo kwa mujibu wa katiba, na vitu vyote vilivyofanya katika uchaguzi huu ilikuwa ni chini ya katiba na kufuata taratibu zote za kidemokrasia. Sasa anapotokea balozi au mabalozi wakiwa wanazungumza juu ya chaguzi hizi, inatutisha kwamba wanashindwa kufuata taratibu za kazi zao. Lakini pia si hivyo tu, kwa vitu kama hivi tumeona baadhi ya sehemu wanachukua maamuzi. Kwa mfano, siku chache zilizopita Benin wamemfukuza balozi wa Umoja wa Ulaya anaitwa Oliver Nett kwa kuingilia masuala ya ndani. Kwa nini waliamua kumfukuza? Kwa sababu hawaamini kwamba Umoja wa Ulaya una msimamo ambao aliutoa Oliver Nett, ama kujishirikisha katika baadhi ya mambo ambayo Oliver Nett alikuwa anashiriki, wakati Umoja wa Ulaya ni sehemu katika sehemu ya watu waliokaa na kupitisha swala lililoazimiwa la Vienna Convention. Kwa hiyo waliamua kufanya kitu kinaitwa kwenye diplomasia kinaitwa persona non grata, yani kutokumkubali. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu katika Vienna Convention inaruhusu. Sasa kwa jambo kama hili, mimi naamini hata Benin wakati wanafanya maamuzi vipo vitu vya msingi waliviangalia. Diplomasia ni kitu cha kuheshimika sana, kwa sababu leo hii kupitia diplomasia Sisi kama Tanzania tumeweza kuwa na faida nyingi sana. Lakini pia si sisi tu, hata marafiki zetu tunaoshirikiana nao kidiplomasia wameweza kupata faida nyingi kupitia kwetu kwa njia ya diplomasia. Rai yangu kwa waziri wa mambo ya nje na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba kwa sababu hawa wanadiplomasia wamenajis taratibu, kanuni na miongozo ya Vienna Convention, napenda niwape rai wawaandikie barua wakuu wao wa nchi waweze kuwaterminate viongozi hawa.